Bwana Yesu, tunajiweka wakfu mikononi mwako kwa ajili ya tafakari hii ya leo ambayo Bwana unakwenda kusema nasi. Asante kwa ajili ya neno lako katika Matendo ya Mitume sura hii ya pili mstari ule wa 17 ambayo ndio tafakari ambayo unatupa siku ya leo. Nami niko mbele zako Mfalme wa amani, najitisha chini ya mkono wako ulio hodari, ukatumie kinywa changu. Karibu ndugu yangu kwa ajili ya tafakari ya leo ambayo Bwana ametupa kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 17, sura ya pili mstari wa 17. Biblia inasema, itakuwa siku za mwisho, asema Mungu, nitawamwagia watu wote roho yangu, na wana wenu na binti zenu watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto. Naam, na siku zile nitamwagia watumishi wangu wanaume na wanawake roho yangu, nao watatabiri. Mungu ni mwaminifu na hana ubaguzi wala hana upendeleo. Siku ya leo anatukumbusha ya kwamba yeye ameachilia roho wake kwa ajili ya kutusimamisha sisi tuweze kuifanya kazi yake. Na alisema na wanafunzi wake katika Mathayo 28 kuanzia mstari wa 19. Kwanza 18 alisema amepewa mamlaka yote, na ndiposa akatoa agizo ya kwamba watu wale wanafunzi wake sasa anawapa agizo waende wakawafanye watu kuwa wanafunzi na wakiwabatiza. Na akasema atakuwa pamoja nao hadi utimilifu wa dahari. Lile ni agizo la wanafunzi waliokaa na Yesu. Na wanafunzi waliokaa na Yesu, pamoja na kwamba kuna makosa waliyafanya hapo katikati, kwa sababu kanisa lilipoanza kukua walianza kujikusanyia watu na wakaanza kutengeneza makao yao kama ilivyo leo. Leo tunatengeneza mazingira ya kuwakusanya watu wengi tukae nao hapo, alafu nje injili haihubiriwi. Hilo ni kosa. Roho wa Mungu anapomwagwa ndani yetu ni ili tuweze kutoka nje na kuwaleta watu kwa Kristo. Vituo viwe vingi kwa ajili ya kuwaimarisha watu, kuendelea kuwafundisha watu wawe wanafunzi, kuwafanya watu wawe wanafunzi, ili wakifikia hatua ya kwenda waende wakalete watu tena wengine, yaani wakawakusanye watu waingize ndani ya Yesu, wawafundishe, wao wafanyike kuwa walimu, wawafundishe tena na hao waweze kuwafundisha wengine, injili iweze kuspread. Lakini leo hii injili imeweza kuzuilika, haiendi, kwa sababu kila mmoja aliyetengeneza kiota chake anajikusanyia watu wake na kuanza kujipanua. Lakini leo neema na kupanua ufalme wake na kujenga ule mnara wa Babeli ambaye aliujenga Nimrod, na Mungu alipotazama kwa kule juu mbinguni akaona mnara huu unakoelekea huu, aha, hawa hawataweza kuzuilika hawa wakitaka kufanya kitu, maana wamejijengea mji wao na vitu vyao. Kwa hiyo akawasambaratisha na kuwatawanyisha. Na leo hii ukiangalia kanisa litakuwa vizuri, wataanza katika roho. Tutaanza, tutaenda jinsi watu wanavyoongezeka, kwa sababu hatufanyi kile ambacho Mungu ametaka tufanye. Hatuwafanyi watu wale kuwa wanafunzi. Tunawakusanya wawe wa kwetu. Tunaanza kujenga mnara wetu. Tunaanza kuwa na mipango yetu hapo. Nini kifanyike? Aha, ili kanisa lishakuwa dogo, sasa tunataka tupanue liende hivi na hivi. Usipanue kanisa, watawanya hao watu waondoke waende wakafanye kazi. Sasa mnataka kuanza, sasa tufanye hivi. Sasa hapa padogo tukatafute kiwanja kikubwa ili tuweze kukusanya watu wengi zaidi. Huo ni mnara wa Babel tunaojenga, ambaye ni kinyume na mapenzi ya Mungu. Na ndiyo maana naacha mnajenga, tunajenga, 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 tukishafika wakisha kuwa wengi, anaanza kuleta tofauti ya lugha pale. Mwanza kugombana. Nyinyi ambaye mlipanga kwamba mfanye hicho kitu, mwanza kugombana wakati kimekamilika. Huyo ni Mungu anatawanyisha. Mungu anafarakanisha lugha, msielewane, ili msambae. Huyu anaondoka, anakata, anaenda, anakata watu anaenda nao, huyu anakata watu anaenda nao. Ni kwa sababu mlishindwa kufanya kile ambacho Mungu alitakiwa kifanyike, na Yesu Kristo alipotoa lile agizo, sisi tumeshindwa kulifanya. Kwa hiyo tangu mwanzo, kwa hiyo tunaanza. Makosa haya yamefanyika tangu kule mwanzo. Mnara ule wa Babeli ulipojengwa, watu walikosea. Na hawa mitume nao walipoambiwa sasa waende wakawafanye watu kuwa wanafunzi, wakaenda kujikusanya na kuanza kuchangiza vitu, wale pamoja wafanye nini. Mimi sijui wangefika wapi. Wangeweza kukusanya dunia nzima wakae pamoja kama sio akili hiyo ndogo. Ilikuwa ni akili ndogo finyu. Ndio Mungu akaleta dhiki, Stefano akapigwa mawe mpaka akafa, kanisa likatawanyika. Haya wakaspread, wengine wakakimbilia huko, wengine wakakimbilia, kwamba walilazimishwa watawanyike.
Wale wa kwanza walilazimishwa wasielewane lugha ili kila mmoja asimuelewe mwenzie. Na ndani ya kanisa leo pia tunatawanyishwa, kila mmoja asimuelewe mwenzie. Mlielewana mwanzo wakati mnapanga mipango hii, lakini ilipokamilika Mungu akaleta mafarakano ya kutokuelewana lugha. Kile kilicho chema ambacho mlikiona ndio chema, kwamba ili kiweze kuwafanya sasa mkae pamoja na nini, Mungu anakuja kupiga pale, mnatawanyika. Huyu anaondoka na watu anaenda, anaondoka na watu anaenda. Sasa sisi kama watendakazi, kama watumishi wa Mungu, tumepewa kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na hao watu tuwafanye kuwa wanafunzi, tuwakalishe, tuwafanye kuwa wanafunzi, na watoke nje waende nao wakawafanye wengine kuwa wanafunzi. Wakawafanye wengine kuwa nini? Wanafunzi. Tusiwafuge kama kuku wa kisasa. Tusiwafuge kama kuku wa kisasa, bali tuwaache waende nje wakatawanyike na kuifanya kazi, injili iwe spread kila mahali. Watu wakigeuka kwa sikie Yesu, wakigeuka kwa sikie Yesu, wakigeuka kwa sikie Yesu. Leo kila mahali shetani anaweka vyombo vyake kila mahali. Ukipanda pikipiki unasikia pararara bongo flavor, ukienda pararara bongo flavor. Na sisi tunataka kila mahali ukienda, kila mahali ukienda injili isikike. Nani atakayefanya haya wakati sisi tumewafuga ndani? Ndio maana masengenyo yamezidi. Wakikaa kule kwao hawana lingine la kusema, kwa sababu hujawafundisha, hatujawafundisha na kuwafanya wao namna gani wanaweza kuwafanya wengine kuwa wanafunzi. Kwa hiyo kwa sababu hiyo tunawaacha wanaanza kusema vitu vya ajabu, matokeo yake wanaanza kusengenya. Hawana cha kusema, hatujawapa kile cha kusema. Wacha kusimama kwenye madhabahu ya Mungu hapa mbele ya kanisa na kuhubiri mpaka jasho linatoka. Fundisha watu waende wakafundisha watu wengine. Kuhubiri jasho litoke, tuende nje mtaani. Kule ndio tukaonyesha ule mwamba. Misuli inaonyeshwa kule nje, sio kwenye madhabahu. Kwenye madhabahu hatuna misuli ya kuonyesha umwamba. Kwenye madhabahu ni kuwafanya watu wawe wanafunzi, kwa sababu na mimi nilifanywa mwanafunzi. Ndio nimepewa nikufanye kuwa mwanafunzi. Neema ya Mungu itutoshe. Mmoja akasema, mtu fulani aliniuliza, mbona kanisa hili halijai? Aliwezi jaa hili kanisa, maana tutatawanyishwa kule mbele. Aliwezi kujaa. Hichi ni kituo, mimi siku zote nawaambia watu, hichi ni kituo cha watendakazi. Unakaa chini unafundishwa, ukihitimu nenda kauzae matunda. Na wewe yale matunda ukiyazaa, yale uliofundishwa uwafundishe na wao wakazae matunda. Wewe unafikiri tungekuwa tunaenda namna hiyo, injili ingekuwa imeenda wapi? Hii ndio tafakari yetu ya leo. Tafakari yetu ya leo inatutaka tutambue ya kwamba Roho wa Mungu katika nyakati zetu hizi ameachiliwa ili tukaieneze injili, tukatabiri, tukawape watu kweli ya Mungu ili nao wakaisambaze kweli ile. Wanawake kwa wanaume, watumishi wa Mungu, tukasimame. Neema ya Mungu ikatutoshe kwa kuyatambua haya. Kama ulikuwa umekaa ndani ya kanisa umezembea, inuka leo. Ujue kabisa Roho amemwagwa kwa ajili yako. Roho amemwagwa na ukasimame ukaifanye kazi ya Mungu. Kwa utukufu wake Mungu Baba, leo wacha tuombe, tukaiachilie roho yako, nafsi yako, akili yako na ufahamu wako kujua ya kupasao kutenda. Ofisini kwako ni shambani kwa Bwana. Barabarani ni shambani kwa Bwana. Kwenye mkeka unakokaa na wenzako ni shamba lile la Bwana. Wewe uliyekaa kanisani ukafanywa kuwa mwanafunzi, sasa wafanye hao walioko ofisini kwako kuwa wanafunzi. Wafanye hao unaokaa mkekani nao mchana ukizungumza, ukianza kuelezea sifa za mchungaji wako alivyofanya miujiza Jumapili, anza kuelezea habari za Yesu Kristo. Hizo sifa hazitawasaidia hao watu. Injili ya Kristo Yesu ndio itawasaidia hao watu. Acha kueleza sifa za wanadamu, eleza sifa za Kristo Yesu. Bwana Yesu atusaidie kuyajua hayo. Wacha niombe na wewe ili Bwana aweze kukutendea na akatusimamishe wote. Bwana Yesu, kwa utukufu wako twajiweka wakfu mikononi mwako. Tumegundua leo kwamba tunahitaji kuwafanya watu kuwa wanafunzi, na wao wakawafanya wengine kuwa wanafunzi, na wengine wakawafanya wengine kuwa wanafunzi, ili injili yako iweze kuspread. Tunatubu, unakuwa turehemu, maana tulikaa katika uzembe, lakini leo tumesikia neno na tunasimama, tunainuka kuifanya kazi hiyo. Kwa utukufu wako Mungu Baba, twajitiisha chini ya uweza wako na chini ya mkono wako ulio hodari. Neema yako Baba itoshe. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.